And of course bana, kumekuwa na comment nyingi kuhusiana na issue ya Nandy kwamba alitupostia USHER RAYMOND anataka remix ya ngoma yake Da, ambayo up to now imefanywa na wasanii wawili kibongobongo, Alikiba pamoja na Stamina.
Yeah. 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 Nana. Oh.
Yeah.
Of course, imetoka nyingine tena?
Eh.
Ah, hiyo imenisanua. Mimi sikusanuka, unajua nilihisi.
Haijaweka official lakini kupitia page za tofauti tofauti za mitandao Stamina amedondoka nayo ile.
Yeah. Of course pia nilipata taarifa Stamina yupo Dar es Salaam. Unajua mchizi anatulia sana Moro mji kasoro bahari.
Morogoro.
Ya, kama amefika basi itakuwa ni OG. Sasa sijui ndio itakuwa remix ya tatu au ya ngapi?
Itakuwa ya pili.
Ya pili.
Ikifanywa na mshikaji USHER RAYMOND itakuwa ya tatu.
Yeah. Ya tatu of course. Yeah, sasa issue yenyewe bana, nilikuwa napita pita pia kwenye pages mbalimbali nikakutana na issue ya USHER RAYMOND kuhusiana na kumtaka Nandy.
Okay.
Yeye ndo alimtafuta Nandy. Kumbe bwana, ni binti bwana, mimi nimeelewa sana ngoma yako, ningejaribu ningekuwa napenda ni kubless verse hapo.
Tupeane mavesi fulani hivi na nini.
Nandy mwenyewe akasema da fresh bro, mbona ni chapu hiyo.
Yeah, it's okay.
Si unajua tena wapare na hela. Sasa mwisho wa siku bana, jamaa yeye USHER RAYMOND akamwambia basi ni cheki kwenye WhatsApp, akamtumia ma contact vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo Nandy akatushare, yani akashare zile chatting zile kupitia ya alipokuwa ya Instagram.
Za kupitia DM ya Instagram, mtandao wa Instagram.
Sasa watu wakawa wanauliza, binafsi hata wewe uliniambia hivi iko sawa hii, mbona Bina anazingua?
Yeah, si unajua nini? Watu walitarajia maybe after ngoma ndo kile kitu labda kingeweza kupostiwa, lakini ameweza kuposti zile DM, I mean zile message ambazo yeah, zile chatting, ngoma bado haijatoka.
Yeah. Chatting zile. Okay.
Na mpaka sasa hivi tunaenda kama kumaliza one week since ame repost ile.
Of course, of course, yes.
Kwa hiyo sasa watu wanasema mbona kama unachuria kitu, unajua hapa kibongobongo msanii mkubwa kama huyo and you know anakuwaga na mambo mengi.
Kama wiki moja.
Kwa hiyo ungesubiri at least kwanza ngoma itoke and then ndo uje uachie hizi kitu.
Yeah.
Ama ngoma iko tayari ndani, then anachia kitu after 2 days ngoma tunaisikia huko.
Yeah. Kuna siku nishawahi kuzungumza na wewe kuhusiana na issue ya furaha. Bwana, furaha inapokuja kuizuia inakuwa ni ngumu.
Kuzuia ya
Yaani Nandy hakuamini. Na lazima utambue kwamba mwanzo wa jambo fulani ndio mwanzo wa jambo fulani lingine.
Okay.
Au mwisho wa jambo fulani ndio mwanzo wa jambo lingine. Kwa mfano, unajua tukizungumzia Da, ilikuwa ni official nyimbo ya Haji Manara, eh?
Okay. Yeah, ilikuwa special.
Alivyosema, alisema yeye atakaimba akishinda kuna zawadi ya milioni 2 kama nitakuwa sijakosea, kama sio 2 5.
Okay.
Na Nandy aliweza kuibuka mshindi. Unaweza pia ukasema kama walipeana, lakini hamna, alistahili. Sasa baadaye, kumbuka ilikuwa ni official tu kwa ajili ya Haji.
Okay.
Lakini baadaye akaona ngoja ni bless Ali iende. Na kama ulishawahi kumsikia Nandy wakati anaulizwa imekuwaje kufanya kazi na Ali na zinakuwa zinaenda sana, akasema Ali mimi namchukulia kama brother na ni mtu ambaye nikikaa naye kwenye kazi ana userious fulani, nikifanya naye kazi zinaenda, tuna match sana.
Okay.
Kwa hiyo baadaye alivyokuja kufanya ile remix yeye na Ali, tukaona ngoma imeenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hapo kuna muunganiko wa vitu vitatu kama sio vinne. Kwanza unamzungumzia Haji Manara, unamzungumzia Zailisa, unamzungumzia Nandy, unamzungumzia Ali.
Okay. Billnass. Billnass pia ndo mshikaji ambaye ameandika hii ngoma.
Ameandika?
Yeah.
Ah, umeona sasa. Haya Billnass, wewe umenisanua. Of course nilikuwa sijajua, lakini pia unakutana kwamba kumbe kwenye watu wengi, unakumbuka pia hata kama tunasoma kiskuli, chuo nini, kuna ile issue ya group discussion kwamba kila mtu ana wazo lake, anakuja na hili na hili na hili, mna share, mwisho wa siku mnatengeneza kitu ambacho ni cha group na marks mnazipata wote.
Okay. Share.
Kwa hiyo kilichotokea ni hapa kama group discussion, tokea kwa Haji, imekuja kwa Zailisa, imeenda kwa Nandy, kwa Billnass, Alikiba. Mwisho wa siku ngoma imeenda mjini mpaka sasa hivi ndio itakuwa ina trend, mimi nadhani namba 1 kama sio namba 2.
Yeah.
Inafanya vizuri na sio hapa Tanzania tu, mpaka Kenya inafanya vizuri.
Mpaka out of
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kujifunza kwamba okay, sawa, ni furaha. Nandy hakutegemea kwamba hii ngoma itaenda hivyo kabisa, yani hakutarajia.
Okay.
Lakini hata kuna siku wakati tunaitazama mimi na wewe for the first time, mimi nilipenda.
Na ile maudhui ya video.
Yani idea, bonge la idea. Na kitu ambacho kimemvutia, naweza nika gaze, nika tuseme nikajaribu kuwaza kitu ambacho kimemvutia Usher Ile ngoma ifanyike kwa sababu kimeimbwa Kiswahili. Je, Usher anaelewa Kiswahili?
Haelewi.
Hapana. Ila
Ni zile melody.
script, yani melody, lakini pia na ile naweza nikasema script ya movie nzima. Yani nikisema movie namaanisha ile video. Ni iko wenzetu wanapenda uasilia. Kwa hiyo ile video imeshutiwa kiuasili, yani asili mwingi sana.
Kiuasili zaidi,
Kwa hiyo hiko inawezekana ni sehemu ambayo pia imemfanya Usher aweze kuvutiwa kufanya Lakini pia pale kama unakumbuka nikizungumzia script pia Empo, kuna sehemu ambapo Nandy anamwacha Ali.
kazi na Nandy.
Ali kumbuka ni kama ni mlemavu.
Yeah, ametumia character
Alafu yes. Nandy anaenda kijiweni ni bodaboda. Alafu anakuja mzungu. Mzungu anakutana na wanavijiwe wengi bodaboda kama unavyojua nini wale. Lakini yeye anamchagua nani? Nandy.
Nandy, yeah.
Sawa. Kitu kingine ambacho unaweza pia ukasema Usher amependa hii. Unajua ngoma inavyoenda kwa kasi inaenda tu. Yaani Mungu ni Mungu tu.
Nilikuwa nafikiria huyo dada ni kama Chinese fulani hivi.
So Yule ambaye yeah, ni kama kama Chinese, Yes, au Japan.
Chinese, ni Chinese. Chinese, Korea. Yes.
Inawezekana vitu kama. Kwa hiyo kuna watu pia unaangalia sasa kwenye video kitu cha tofauti ni yule ameongezwa mtu pale ambaye sio Mtanzania. Kwa hiyo unakuta kwamba okay sawa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi natamani jaribu kumpigia Nandy simu.
Okay.
Hakupokea. Jaribu nikampigia Billnass lakini sasa akaweza akaniambia hawezi akazungumzia mpaka na mimi mwenyewe nilikuwa natamani nipate sauti ya Nandy ili hata anayetutazama na anayesikiliza pia ajue. Ilikuwaje? Yaani ilikuwaje idea ya video ikawa vile vitu kama hivyo, na kwa nini ilikuwa Ali? Unajua kwa nini ilikuwa Alikiba, lakini kama ulivyoona Alikiba ameua na kitu kama. Kwa hiyo nikija kwenye pointi yako ama zile comments za watu wengi kwamba angeficha, saa nyingine nakwambia mficha maradhi umauti umuumbua.
Kifo umuumbua.
Kwa hiyo sometimes inabidi tu tukubali kwamba ni furaha, lakini ingekuwa vizuri pia tu surprise kwamba okay kuna jiwe linakuja remix kama ilivyosambaa ile picha ya yeye na Ali wakati ngoma haijatoka bado official.
Yaani ngoma wangebaki nayo wenyewe.
Yeah, of course.
Then sisi tuko tu tunatarajia labda hii supply hizi itatoka lini na vitu kama hivyo hapo. Though kuna mshikaji ambaye anajiuliza huyo USHER RAYMOND ni nani? Up to now kuna album yake ambayo ameachia inaenda kama Coming Home, lakini Take Back alikuwa ni dancer wa Michael Jackson.
Yeah, of course pia. Lakini hapo pia kwa mtu ambaye hajamfahamu Usher vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wameanza muziki toka mwaka 1996, yupo kwenye game.
Kwenye game.
96. Kuna watu wengine pia hapa wanaitazama video hawajawahi kuzaliwa, yani huo mwaka hawajazaliwa. Lakini hiyo nasema 96 mimi ni kipindi ambacho pia nimekuja kumfahamu, lakini before pia alishaanza dancing. Yule jamaa alikuwa na dance. Kwa ni breaker. Yule jamaa alikuwa unajua kuna shaker, breaker na au madancer. Kipindi Michael Jackson anajitafuta akajipata, hao ndo walikuwa miongoni mwa wanafunzi wake wa kwanza. Sasa jiulize Michael Jackson alianza muziki mwaka gani? Almost unaweza ukasema ni miaka ya toka miaka ya 70 na kitu au 80 na Michael Jackson yupo kwenye game, kwa sababu Michael Jackson kama nakumbuka vizuri amezaliwa mwaka 1963 kama sio 64. Yes, kama nitakuwa sijakosea. Oh, sasa P Square ndo watu ambao walitamani sana kufanya kazi na Michael Jackson, tuanzie huko. Na hiyo yote walivyoona wameshindwa kufanya kazi na Michael Jackson, kuna nyimbo yao kama unakumbuka ile Personally.
Yeah,
walifanya miondoko kabisa na picha ya Michael Jackson ipo pale. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao pia wanamkubali sana Michael Jackson, lakini pia wanamkubali USHER RAYMOND, kuna Mr. P, alafu na Rude Boy.
Okay, Mr.
Mr. P ni yule anaye break sana, anayecheza sana, mdogo yule. Nadhani ni Paul. Yule anampenda sana Usher. Kwa hiyo staili zote walizocheza pale ni za Usher.
Ni za Okay.
Kwa sababu picha ya Michael Jackson ilikuwepo tu pale kama kumenzi, lakini kitu ambacho kilikuwa kinatendeka pale na niongee tena hapo, USHER RAYMOND ni mmoja kati ya wanamuziki au madensa wa Michael Jackson. Walikuwa ni sana Diamond unavyomsema Mose Iyobo.
Okay.
Yes, kwa hiyo
Mama Chino na Omari.
Hatari. Lakini pia nikwambie tu kweli, mmoja kati ya most favorite artist kwa Diamond ni Usher. Na Diamond alishawahi kusema anatamani sana leo kesho afanye kazi na Usher, lakini hajafanya, Nandy amefanya.
Naoma sana.
Noma sana. Kwa hiyo mwisho wa siku Kinachotokea ni kwamba kama Nandy angeamua kuficha ingekuwa ni poa.
Angeamua pia kuachia, it's okay.
kama Alivyoachia it's okay, kwa sababu huwezi ukajua unavyoachia kuna blessings nyingine ambazo unaweza ukakuta kweli Asha amependa watu unakuta remix inazaliwa nyingine, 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 yeah. So end of the day ni blessings kwake binamu yangu huyu Nandy. Lakini mwisho wa siku bwana, achia comment yako hapo chini kama utaona ni fresh kabisa kujua kile ambacho tumekizungumza. Mimi nilikuwa na Empo Chamo, eh?
Yes, we sign out.
We sign out. Bana, hii ni Talent TV. Mimi ni OG hapo ni Tali Mshana, utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.